Wananchi wa kata ya Kilapula wilayani Muheza mkoani Tanga wameiomba serikali kulitafutia ufumbuzi changamoto ya muda mrefu ya upatikanaji wa maji, kwani wanatumia gharama kubwa kupata huduma hiyo muhimu. Wakiwasilisha kero zao kwenye mkutano wa hadhara mbele ya naibu waziri wa maji Mhandisi Kundo Mathew, wananchi hao wamesema kuwa kero kubwa ni changamoto ya maji ambayo inapelekea ndoo moja kuuzwa kwa shilingi 500. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Muheza Zainabu Abdalla amemwomba naibu waziri wa maji kwa kata ya Kilapula na eneo la Mlingano wahudumiwe na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga, yaani Tanga UWASA, ili kusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Aidha, akijibu kero hiyo, naibu waziri wa maji Mhandisi Kundo Mathew amesema wanatekeleza miradi hiyo kwa ajili ya kupeleka maendeleo kwa wananchi na sio kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi.
Kero yangu kubwa kubwa ni maji. Maji inaniumiza sana. Umri kama huu, mama mtu mzima anatafuta maji. Sisi watu wa Diari maji tunapatia Machemba, Ngomeni, na ukipata mtume bodaboda asubuhi anakuletea maji saa 6, saa 7, na ndoo moja shilingi 500. Kila wageni wakija hapa huwa binafsi najitoa najieleza. Mkuu wa wilaya ni shahidi alivyokuja hapa, nimelia nikamwambia mkuu wa wilaya tusikilize kero yetu ya maji, tunaumia. Binafsi kijiji cha Diari kwanza vitu vingi tumenyang'anywa, dispensary tumekosa, shule tumekosa, hata maji pia. Jamani, kwani iwe hivyo? Tumemkosea nini Mungu? Leo naibu waziri umekuja, naona kero yangu tatatua. Hatuna bomba hata moja, hatuna maji. Tumekubali hata maji yaje ya Luku, tuko tayari. Tumesha kwenda mpaka kituo cha maji pale Kanyageni, tukaenda kuuliza, tukaambia tutapewa gharama mwezi wa 9, mwezi wa 7 mwaka jana. Mara kikao kikaitishwa pale kijiji cha Diari kwamba tumepata wafadhili na hela imekuja, msihangaikie maji. Lakini mpaka leo mwaka umekuja tena wa pili, hakuna maji wala hakuna ishara yoyote kwamba tutapata maji. Tutaishia wapi? Mwanamke atatuaje ndoo? Jamani, sikilizeni kero yetu baba, tunakuomba. Hii neno langu naomba uondoke unijibu jibu langu ili nipate moyo wangu utulie.
Isije ikawa kwamba hapa ndio mwisho, ili watu tukadanganywa kwamba wala msio na wasiwasi, maji yanaendelea, kumbe yakaishia hapa hapa. Hizi ni mbinu, maana tunajua kipindi cha uchaguzi watu wanakuwa na maneno matamu sana. Kwa kweli tuseme ukweli, tumuogope Mungu. Kama tunamuogopa Mungu, tuwe wa kweli. Tumeshadanganywa mara nyingi kwa swala hilo. Kila kitu, barabara tutawaletea, msiwe na wasiwasi. Hakuna. Mwaka unaisha mpaka mwaka tena wa uchaguzi tunakuja kudanganywa. Sasa wananchi tumeamka, msitegemee kura kwa njia hiyo. Muhesabu kwamba kama mkutekeleza masuala hayo mna sifuri. Hiyo tuambizane ukweli, tusifichane. Simesema ukweli na uwazi, tuseme ukweli. Mi naomba sana viongozi mliopo, siasa imekuwa ndiyo kazi, kazi imeingia kwenye siasa, kazi haifanyiki. Mara nyingi swala la kutekeleza imekuwa shida. Sasa tubadilike, maana mnasema kasi, tunakwenda kasi, kasi hiyo tunataka tuione. Wananchi wa Kilapula yote mpaka huko Ngomeni kote tuone hiyo kasi, pamoja na barabara. Kama hamna hizo kasi, msitegemee kwenye uchaguzi kwamba mtachaguliwa. Sipigi kampeni, naomba mwelewe hivyo.
Makubwa Mheshimiwa Naibu Waziri ni hayo mawili. Kwanza, hao wenzetu wa Mlingano kata hii, eneo hili la Kilapula wahudumiwe na Tanga UWASA, kwa sababu chanzo cha kuleta maji hapa ni Pongwe. Pongwe wanahudumiwa na Tanga UWASA. Lakini la pili, booster station iko pale Ngomeni ya Tanga UWASA inayopeleka maji mjini Muheza kwenye mamlaka ya mji mdogo. Kwa huku tuna Pongwe, huku tuna booster station Ngomeni, lakini katikati hapa wananchi wangu wa Mlingano hawana maji. Mimi naamini Tanga UWASA hii kazi mnaiweza. Kwa hiyo sisi tunaomba, najua hili swala liko nje ya bajeti, tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa huruma zenu mtusaidie hata kwa awamu, kwa sababu usanifu umefanyika, ule mradi unagharimu 2.5 bilioni. Hata kwa awamu, Mheshimiwa, mama yule wa diary ameongea pale kwa uchungu mkubwa sana.
Mama, mimi naamini Tanga UWASA wakichukua nyinyi dayari mnapata maji. Lakini huu mradi ukikamilika wa 2.5 billion, alafu miji 28 ikaleta hapa mabomba, Tanga UWASA Green Bond ikaleta, maanake hapa tatizo la maji litakuwa limefanyaje? Limeisha. Kwa nakuomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri, utendaji wako na ujua, uwezo wako na ujua, weledi wako na ujua. Tungeweza kukupeleka maeneo mengine, lakini leo tumeona tukulete hapa Kilapula. Hawa wananchi wanampenda sana Rais Samia, uongo kweli? Wana mapenzi makubwa sana na Mheshimiwa Rais. Tunaomba uwatue ndoo kichwani, wapate huduma ya maji ya uhakika ili ndoa zao ziimarike na uchumi wao uimarike.
Ndugu zangu, mwaka 2022/23 RUWASA waliwekeza katika kijiji cha Muungano milioni 38. Mwaka 2023/24 bajeti ya serikali Tanga UWASA wamewekeza milioni 156. Ndugu zangu, mwaka huu tumekuja na mambo mengine mapya. Jamani, tuambizaneni, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, tuache kuleta maendeleo. Kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, tuache kuongeza mtandao wa maji. Kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, tuache kutatua changamoto zenu za maji. Tukitatua mnasema kwamba tunatafuta kura. Sasa ndugu zangu, lazima tuambizane ukweli. Ni kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan masaa 24 siku 365 inatafuta fedha ili ikatatue changamoto za wananchi wake. Haijalishi ni kipindi cha uchaguzi, tutatatua changamoto. Haijalishi ni kipindi unatafuta udiwani wewe ambaye sio diwani, sisi tutaleta maendeleo. Haijalishi wewe umeoa siku hiyo hiyo, tutakuletea maji nyumbani kwako na mwanamke aendelee kupendeza zaidi. Tanga UWASA inahudumia kata 6 za Muheza, ambapo busta iko pale Ngomeni, lakini chanzo kipo pale Pongwe. Halafu bado hapa kuna changamoto ya maji. Chanzo kitoke mamlaka, lakini msimamizi awe RUWASA. Kuna kuwa na mwingiliano ambao hauna tija kama serikali. Na kwa bahati nzuri kama serikali hatusiti kufanya maamuzi. Nafanya maamuzi hapa. Ninaelekeza Tanga UWASA, narudia, ninaelekeza Tanga UWASA kuanzia leo mtahudumia kata hii yote kuanzia leo. Kuanzia leo. Na RUWASA kuanzia leo mnasalenda kata hii itakuwa chini ya Tanga UWASA.